Musa Clement Salago. Siku ya leo kilichotusukuma, kwanza tuna kikundi kinaitwa kikundi cha wanasimba, ni cha kusaidiana kwenye matatizo. Tukitambua hii ni hospitali yetu kwenye kata yetu, ndio maana tukateua siku ya leo tuje tufanye usafi, ikiwezekana na damu tutoe kuwasaidia wagonjwa wako Bugando, wako Seketule. Kikundi chetu ni cha kusaidiana. Wananyamhongolo kwanza wamepokea vizuri, ukiacha ushabiki wa Yanga na Simba, kitendo kukutanisha maveterani wa Simba na Yanga, huo ni upendo, bado ni undugu. Hatukundi, hatutaki ugomvi, ni upendo.
Jonathan Muhingo alimaarufu unafahamika Shengoma au msemaji wa Yanga Nyamhongolo. Yanga kama Yanga, yani ukiweka kitu kombe, yani kuna shindano wowote ule, hata ukiweka, yani ukitaka kamera yako iende, weka kombe ya kamera kwamba Yanga anashiriki, weka kamera yako, utanunua nyingine. Ile lazima tuchukue. Kwanza dhamira ya mchezo huu ni kutangazia jamii kwamba wana Yanga kwanza sio maadui. Jambo la kwanza, Yanga na Simba sio maadui. Hili swala wameliandaa Simba, ni jambo zuri na tumewaunga mkono. Mpaka kwenye usafi mimi nimeshiriki pale. Nimeenda kuwapa support kama kiongozi. Nimewapa support, tumefanya usafi, tumerudi. Sasa hivi.
Jina naitwa Efrazia K.
Leo tunaofanyia mbaya uwanjani wote,
Shija, ni mwenyeji wa hapa Nyamhongolo, ni mwana Simba mkereketwa, yani mwana Simba mwenyewe kabisa, damu damu.
tunawafunga mengi kama sio 100.
Nimeanza kazi ya wanachama wa Simba tangia udogo wangu hadi ni hivyo mzee hivi. Kimetusukuma kuja hapa kufanya kazi hapa zahanati. Sisi ni watu wa kutoa msaada, kujitolea, kufanya usafi hapa zahanati. Baadaye tutaenda kiwanjani, tutaenda kufanya mpambano, tunapambania kuku, tutakimbia kwenye magunia, michezo mbalimbali itakuwepo huko kiwanjani. Wanachama wote popote walipo wa Simba, hiki ni kikundi cha kusaidiana, tuungane wote tuwe pamoja.
Kwa majina naitwa Elias Daudi Masangabuye. Mimi ni katibu wa kikundi cha Simba cha Nyamhongolo. Mpangilio na ratiba yetu ilikuwa saa 2 tukusanyikia hapa katika zahanati yetu tufanye shughuli za kijamii, lakini pia tutatoka hapa tutaelekea uwanjani kwenye shughuli yenyewe inakofanyikia. Kwa hiyo wanakikundi wote tutakuwa kule, na baada ya hapo tutakuwa na michezo mbalimbali ambayo itafanyikia hapo katika uwanja wa shule ya msingi Nyamhongolo. Na kuna mambo mengi ya kufanya pale. Kuna utoaji wa damu, kuna watu wa benki, kuna watu wa kila aina. Kwa hiyo tamasha letu hili na bonanza yetu kama bonanza inatujumuisha sisi kama wanachama wa Nyamhongolo, mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga, tunajenga undugu na upendo na kushirikiana katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo mimi na jopo langu wa kikundi cha Simba cha Nyamhongolo tunajisikia kwanza na furaha kubwa kuja kutoa huduma kama hii ya kijamii.